Sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante. Asante.
Sauli anawaza kwamba yeye ni Mbenjamini, hawezi kuwa chifu. Kuna watu walizani mwanamke hawezi kuwa rais. Walizani hatuwezi kuongozwa na mwanamke, wakawaza hivi. Siku moja wakashangaa. Haleluya. Hata kama wewe ni mwanamke, natangaza huu ni wakati wako wa kuinuliwa. Mfumo dume unafiria mbali, wewe utakaa katikati ya wakuu. Kama Mungu alimuinua Samia, atamuinua na wewe. Wakina mama vigeregere wanaojiamini, ukiliona jimbo liko wazi, weka jina. Sio akina mama mnazunguka na maembe, mnazunguka na miogo, mnazunguka na nini, unawaza kuzaazaa tu. Huu ni wakati wenu wa kukaa kwenye viti vya uongozi wa nchi. Kamata hilo bunge, kamata mikoa, kamata wilaya, kama Mama Samia anavyoongoza. Changamka Jeni Miso, kamata jimbo mwanangu. Omoyo, omoyo he. Anapiga omoyo mpaka bungeni. Sema amina kwa jina la Yesu. Sio mnaendekeza watu huko. Sauli anasema mimi Benjamini, mimi ni mwanamke, mimi, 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 mimi. Mbele ya Mungu. Madhabahuni unalia ovyo ovyo. Mimi ni mbwa mfu, wewe mfu kweli? Halo. Baba, mama, ukijiamini, Bwana aliyewainua akina Debora, aliyewainua akina Miriamu, aliyewainua akina Dorkasi, aliyewainua akina Paulo, aliyewainua akina Barnaba, leo yuko hapa atakuketisha katikati ya kiti cha ukuu cha watu wako. Lakini kwa sababu watu wanakuona wewe ni mwanamke kusugua sufuria, basi akili zako sufuria sufuria. Leo naketi kwenye kiti. Nasema leo naketi kwenye kiti. Naongea na mwanamke leo naketi kwenye kiti. Naongea na dada leo naketi kwenye kiti. Nimemfurahia huyu dada, nasema mwaka huu najenga. Dada mdogo mwalimu kasema mwaka huu anajenga. Kuna mwingine yeye anakoboa uso tu na nini na nini. Hela nayo, hawezi kununua uwanja, hawezi kujenga, yeye ni kubadilisha masaruni tu. Mama, ukiwa na maono makubwa utakuwa mkubwa. Ukiwa na maono makubwa utakuwa mkubwa. Nasema ukiwa na maono makubwa utakuwa mkubwa. Ukiwa na maono makubwa mtoto utakuwa mkubwa. Watoto ni wabeba maono ya familia. Jioni Mungu anavyokuona.
Unachokitafuta unakwenda kukipata. Bahati mbaya haujatafuta. Yesu anasema atakayenitafuta ataniona. Na jioni ya leo muone Yesu kwenye maisha yako, muone Yesu kwenye ndoa yako, muone Yesu kwenye kazi zako, muone Yesu kwenye familia yako, muone Yesu. Mimi ni Mbenjamini. Nehi. Wahindi tunasema nehi. Haleluya. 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 Mambo manyonge yasitoke kwenye kinywa chako. Hata kama unazomewa, wewe jipongeze. Hata kama kuna watu wanakuambia, hata wewe waambie hata mimi. Maisha yako ya mbele yaseme sasa. Mimi huwa nasikiliza. Siku moja nikamsikia Rais Mama Samia anaambia kina mama wenzake, unajua mama, mwaka 2025 ni mwaka wetu. Unaelewa kwamba wengine wanafikiria hapa nimedondokea dodo, pamoja na dodo 25 naogombea mwenyewe. Unanielewa vizuri? Wewe unaona nini kwenye nafasi yako? Kama huyo mama rais wetu anasema 25 25 anatia mguu kama Mungu aishivyo, wewe unapangaje 25 25? Chukua jimbo. Kwani kuna dhambi gani kuchukua jimbo? Na vya kija mbunge hapa mimi sifurahi. Kwani nikiwa na mkoa hapa sifurahi? Eh? Nikiwa na jenerali sana nipigia na sauti mimi ya bure bure huku na mimi nasema asante sana. Hivi sipendi saruti, weka makofi, napenda saruti kweli kweli. Hey. Anajikunja anaachia, anasema naam naam mwanangu. Miri down hapa ni kuongema upako mwingine upande cheo. Na manyuta yote yake anakwenda chini naongezea anasonga mbele. Na mimi nasema kwenye kanisa na jenerali. Piga makofi majenerali, mnakwenda kupatikana. Oh my God, sema amina kwa jina la Yesu. Mungu ni Mungu aliyo hai, sio waliokufa. Sema anayaweza mambo yote. Bwana akupe nafasi, nafasi ya ukuu. Bwana akupe nafasi, nafasi ya kisiasa. Bwana akupe nafasi, nafasi ya heshima. Bwana ainue wafanyabiashara katikati yetu. Sasa wengine nilipoambia leo tutakaa kwenye viti vya ukuu, unakaa kwenye ukuu unaenda wapi? Yaani unatafuta punda, umekuja humu unatafuta punda, alafu kaa hapo ukatoka hapo unatafuta punda. Sauli alipoketishwa kwenye kiti, Biblia inasema alikaa miongoni mwa watu wangapi? 30 wenye heshima. Alipotoka pale ni mfalme, watu wote wanainama. Na jioni ya leo watu watakuinamia. Umeingia hapa unatafuta vitu vidogo vidogo. Nimemuomba Bwana usiku wa leo. Nilikaa hapa saa 8:30 usiku. Nikamwambia Bwana, kila atakayeingia hapa, oh my God, kama anawaza punda punda, Bwana ukampe ufalme, ukampe baraka, ukampe kuona mbele. Na jioni ya leo Bwana waketishe wanangu. Tumezunguka hatupati kitu. Huu ni wakati wenu. Huu ni wakati wako kanisa. Huu ni wakati wako mwanamke. Huu ni wakati wako mama. Badilisha biashara hiyo. Umekanda chapati, chapati, chapati mpaka watoto wanamaliza chuo kikuu chapati. Badilisha. Badilisha mkao. Kama ulikuwa ni dada wa kulegeza shingo, kaza shingo mwanangu, Yesu anarudi. Jenga nyumba yako mwenyewe. Usilegeze shingo. Mi mwanamke, mi mwanamke. Mi maskini, mi maskini. Mungu leo hana kiti cha maskini. Bwana anasema Samueli wa kwanza anakwenda kuwanyanyua watu wanyonge, waliodharauliwa, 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 waliodharauliwa. Warokole mlidharauliwa, wakasema hamna kitu. Huu ni wakati wenu wa kujenga miji yenu. Huu ni wakati wenu wa kutawala.
Na kumiliki wanangu. Mungu akupandishe. Sauli akaambiwa tulia, usiwe mbishi. Kuna watu wengine ni wajuaji kuliko. Kaambia keti mwanangu hapa. Sauli akaketishwa, akamiminiwa mafuta, akaambiwa kuanzia leo wewe ni mfalme wa Israeli. Kuanzia leo Mungu amekuinua. Kuanzia leo wewe baba, wewe mama na watoto wenu mmeinuliwa. Kiti kilichokuwa kimewashikilia kimevunjwa, na Bwana anawaekea kiti kingine. Anakwenda kuandalia meza na viti vya mbele. Nani angelijua Daudi angekuwa mfalme? Nani angejua Sauli Benjamini angekuwa mfalme? Bwana alishasema fimbo ya enza itaondoka katika Yuda, lakini Benjamini akapata baraka. Nani alijua mwanamke anaweza akawa rais wa nchi? Nani? Nani? Lakini leo Mungu anafanya makubwa zaidi ya tarajio la mwanadamu.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante.